Hallelujah.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Yes, kwa majina ni Pastor Irene Mareu. Nimeokoka na mpenda Kristo. Nafanya hii kazi ya Mungu nikiwa chini ya mpako mafuta wa Mungu, Baba yetu Bishop James Apostle James Maina. Amekuwa wa baraka kwa maisha yangu na amekuwa wa baraka kwa hii ministry Easter Charles Smith. Amekuwa wa baraka kwangu na amekuwa wa baraka kwa hii ministry ya mwezi wa Disemba, na niko na furaha nyingi sana nikisema hakika Mungu amenipigania, na nikisema hakika Mungu amenipatia amani nyingi sana. Kuna wakati nilikuwa sina amani katika maisha yangu. Kuna wakati singecheka kama vile watu wengine wanacheka. Kuna wakati hata nilisoma kitabu moja ikanifurahisha sana, ambayo ni kitabu ya Mhubiri, I think ni Mhubiri 7. Nikasema afadhali kuhudhuria nyumba ya matanga kuliko kuhudhuria nyumba ya karamu, kwa sababu ilikuwa ni staili yangu. Hiyo kitabu mpaka leo sijaisahau. Afadhali kuhudhuria nyumba ya matanga, nyumba ambayo watu wanamuni, nyumba ambayo watu wanalia, kuliko kuhudhuria nyumba ambayo watu wanacheka. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu anapendezwa sana, si wakati umeenda mahali kuna sherehe, si wakati umeenda mahali ambapo kuna kuoana. Mungu anapendezwa wakati unaenda mahali kuna zikwa, mahali watu wako na kilio. Hapo ndio mahali Mungu anapenda sana watu waende. Kwa nini? Kwa sababu mahali watu wanacheka, hakuna mambo ya Mungu itaongeleshwa hapo mahali. Lakini mahali watu wako na kilio, mahali watu wanahuzunika, watakuwa wanasema pole, Mungu atakufariji, pole, Mungu atakusaidia, pole, Mungu atakuponya, pole, Mungu atakurudishia tena mali yako. So Mungu anapendezwa sana na mahali ambapo uko na matanga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana wale watu wameachwa hapo duniani hiyo siku watajua kifo iko, na watajua Mungu anachukuanga miili ya watu, roho za watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni afadhali kuhudhuria mahali ambapo kuna matanga kuliko kuhudhuria mahali ambapo kuna karamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen wapendwa.
Amen.
Kuna vitu nyingi sana Mungu anataka watu waelewe, lakini hawaelewi. Na kuna vitu nyingi sana Mungu anataka wanadamu wajue, lakini hawataki kujua. Kwa sababu kwa kitabu ya Matthew 13 mstari wa 44 ama 13:15 inasema Nabii Isaya alitabiri akasema kuna kizazi kitakuja, na hicho kizazi kiko na masikio lakini hakitaki kusikia, na kiko na macho lakini hakitaki kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Hakitaki kuona kwa sababu ya nini? Kwa sababu kikiona kitarekebishika, na kikisikia kitabadilika. So akasema kuna kizazi kitakuja, utakuwa unaongea lakini hawasikii, utakuwa unawaelezea na wajui, kwa sababu wamekataa. Mioyo yao imefanyika ikakuwa migumu. Usikubali moyo wako kuwa mgumu. Tazama moyo wako, angalia moyo wako vizuri sana. Angalia moyo, linda moyo kuliko vitu vyote ulindavyo. Biblia inatuambia katika kitabu ya Yeremia 17:9, linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana moyo ni mtamanifu. Moyo unatamani, na zile vitu moyo unatamani si vitu ambavyo Mungu anatamani. Zile vitu ambavyo moyo wako unapendezwa sio vitu Mungu anapendezwa navyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona unapitia shida nyingi katika maisha yako, Na ukiona unapitia hali ngumu sana katika maisha yako, ningeomba ujue kitu moja. Mungu anakupreserve, Mungu anakuhifadhi kwa sababu ya kesho.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hataki uende hiyo mbio alafu ukufe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitu ya pili, ukiona umepitia hali ngumu sana kwa maisha yako, ujue Mungu anakuandaa kwa sababu ya mavuno ya kesho.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia wana wa Israeli walipitia mambo magumu sana barabarani. Walipokuwa jangwani, maisha yao ilikuwa maisha iko na ugumu mwingi sana, lakini Mungu alikuwa anawaandaa kwa sababu ya kuingia katika nchi ambayo ilikuwa imejaa maziwa na asali.
Amen.
Ndio akapitia nchi ambayo ilikuwa na simba, ambayo ilikuwa na kiu, ambayo ilikuwa haina chakula, kwa sababu kuna ingine walikuwa wanaenda ambayo ilikuwa imejaa maziwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Easter Church.
Amen.
Ukiona unapitia hali ngumu, Mungu anakuandaa kwa sababu ya kesho yako kubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitu ingine, ukiona unapitia hali ngumu, ujue Mungu ameangalia akili zako akaona zimeondoka kwake. Na kama akili zako zimeondoka kwa Mungu, Mungu atafanya nini? Ataondoa zile vitu ambazo zinachukua akili yako, akuache bure ndio umrudie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukinunulia mtoto wako gari, na alikuwa mtoto mzuri, alikuwa mwalimu, anaenda anasomesha, ukasema huyu mtoto wangu amekuwa mzuri sana na ameoa, kuna mtoto mmoja, wacha nimchukulie gari yake, hawa anaenda nayo shuleni, anachukua nayo watoto wake shule. Ulipomnunulia gari immediately akawa hakuji tena jioni, bila alikuwa anakuja mnakula pamoja kama baba. Akakuja siku ya kwanza, ya pili, kumaliza wiki moja, saa 7 ndio unasikia alamu ya geti. Tiriririririri. Unaambia mama, mama, amka ufungulie kijana ndiye ameingia. Na kitambo ulikuwa unaingia kama babake unamkuta nyumbani. Utaangalia utaona shida ya mtoto ni hii gari. Tangu nimchukulie gari amepata marafiki, anaenda mbali. Wanaweza pewa sifa.
Amen.
Kuna wakati nimemchukulia mtoto wangu bicycle pale Naivas, I think ilikuwa 8900, 8,900, kabaiskeli kadogo tu. Lakini akaendesha hapo nyumbani peke yake, akasema hapana mama, hatuna mtoto mwingine wa kusaidiana kuendesha. Akaanza kwenda kwa dadangu huko mbali kutafuta wengine waendeshane. Nikaona sasa hii baiskeli imemfanya ametoka ndani ya nyumba. Ikabidi nikaichukua, nikaing'oa zile, nikatoa pumzi kwa miguu, nikaingiza chini ya kitanda. Mambo baiskeli yangu ilitoboka. Kwa nini? Kwa sababu kabla sijanunua hiyo baiskeli hakuniuliza mama wapi mtoto mwingine. Na kitu ya pili hakuniambia hebu nikaite kina Wambui tucheze. Lakini hii imeleta kisirani. Wanaweza pewa sifa. So Mungu akiangalia maisha yako, akiona kuna wakati ulikuwa unamtumikia vizuri sana, wakati ulikuwa kanisani, wakati ulikuwa hauna biashara, wakati ulikuwa hauna watoto, ulikuwa unafanya vizuri, basi Mungu atabidi akurudishe pale pale ulikuwa unafanya vizuri. Kwa sababu wakati ulikuwa hauna biashara, ulikuwa na nafasi ya kwenda kanisani na kumwabudu. Lakini wakati amekupatia biashara, imekuwa ni mambo ya kukesha. Imekuwa huwezi enda tena maombi ya jioni kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kama baba ameona mtoto wake amepotoka sababu ile gari, itabidi aiuze. Itabidi auze hiyo gari. Kuna kisa ambao niliambiwa kule Meru. Baba akaona kijana yake amekuwa mzuri zaidi, alikuwa mwizi mwizi, akakuwa mzuri sana, akasema wacha nimchukulie bodaboda kwa sababu ametulia nyumbani sasa, anachunga ng'ombe, anafanya shamba, analima, basi wacha nimchukulie bodaboda afanye kazi ya bodaboda. Akamnunulia bodaboda mpya ambayo haina deni. Wanaweza pewa sifa. Kumpatia ile bodaboda, kijana alikaa miezi 3, akaona kumbe hii bodaboda inaweza fanya wizi vizuri, akaingia tena kwa wizi.
Akaendelea kuiba na ile bodaboda akitoroka. Akaendelea kuiba, akashikwa mara mingi. Anashikwa, bodaboda inaachwa, babake anaenda analipa pesa, anachukua, anakuja anamulilia, anamrudishia. Mara ya mwisho hii akashikwa amefanya kitu kibaya sana, babake akalilia akalia, akarudishiwa bodaboda. Hiyo bodaboda ndio iliua yule mtoto. Lakini angekuwa baba mzuri, angemnyima kabisa na kabisa. Angeona hii bodaboda imerudisha ile mambo ilikuwa ya kitambo, basi angechukua ile bodaboda na auze, ama amwambie nimeshindwa kutoa polisi, ninataka 50,000, alafu aende alipe kwa polisi 20,000, achukue auzie mtu, amwambie ukihitaji utaenda kuchukua polisi, maana nimekosa 50,000. Lakini kwa sababu ya huruma ya mzazi akaja akampa tena. Maana alienda kuiba ya mwisho akanyongwa, akakatakatwa, akakufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ukiona unapitia hali ngumu, kuna vitu ambavyo Mungu ameona umepotoka na ufuatilii. Sasa kwa sababu hataki upotee, lazima afanye hizo vitu ndio akurudishe katika njia. Mungu anaweza fanya hivyo pia, akutrain vita. Unaweza ona mambo yaende vizuri, kumbe uko katika training ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. So exactly three things Mungu anaweza kufanyia ukuwa na maisha magumu ili apate kukupreserve. Kitu ya pili, Mungu anaweza kukubali kuwa na maisha magumu ili kesho yako ikuwe nzuri zaidi. Mungu anaweza kukubali ukae maisha ambayo haina utukufu ili determination zako na desires zako uziweke kwa Mungu. Maana macho yako yameangalia sana chini, so anataka macho yako yainuke yaangalie juu. Ephesians 3, Ephesians, Colossians 3:1. Kitabu ya Colossians 3:1 inatuambia set your mind above, yaani akili zako ziweke juu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nawafundisha topic yetu ikiwa main topic ikiwa no more about God through his word. No more about God through his word. Bwana Yesu apewe sifa. Mtambue Mungu zaidi kupitia kwa neno lake. So tumejisomesha mambo matatu ambayo tutatambua Mungu zaidi, na kutambua Mungu zaidi ni tutabidi tumtambue kupitia neno lake ambalo tunasoma katika neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. So theme yetu mara ingine, no more about Jesus, no more about Jesus through his word. No more about Jesus through his word. No more about Jesus through his word. Bwana Yesu apewe sifa. No more about Jesus through his word. Na tumesema ukiona unapitia hali ngumu, ujue kitu ya kwanza, Mungu anakuhifadhi. Akikupatia pesa utakufa kesho kesho, kwa sababu akili yako haijakomaa. Na hawezi kupatia pesa ambayo itakumaliza mpaka akupatie kiwango ambayo utamtumikia ukiwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hawezi kupatia mzigo ambao huwezi ubeba. Hata kuwa na pesa ni mzigo. Kukuwa na pesa ni mzigo. Na kukuwa hauna pesa pia ni mzigo mwingine. So Mungu anaona afadhali huu mzigo ukae bila pesa, maana ni mzigo ambao unauweza. Lakini ukikaa na pesa ni mzigo ambao utakuwa ni mgumu zaidi kwako, kwa sababu utatamani vitu nyingi, utaingia pressure. Lakini mzigo wa kutokuwa na pesa hakuna pressure, kwa sababu kutokuwa na pesa inamaanisha kile kitu unahangaikia peke yake ni kula, kunywa na kulala. Na hizo ni vitu Mungu amepeana kwa kila mtu. Hata mwenda wazimu anakula na anakunywa na analala. So mzigo wako utakuwa ni mwepesi. Lakini ukikuwa na pesa, mzigo wa kuwa na pesa ni mkubwa.
Utatamani kujenga manyumba, maflats. Unajenga flat hii, unajenga hii, unajenga ile ingine, kabla hujamaliza ya tatu umekufa. Hata hakuna kitu umekula kwa hizo flat. Ni kujenga tu unajenga, lakini hakuna faida hata umepata. Unakufa tu na pressure. Unauliza, tangu nijenge hizi nyumba nimetumia milioni 50 na sijaingiza chochote. Na watu wengi wanakopanga kwa bank. Sio ukikopa kwa bank, wakati bank itaanza kukudai, basi itakuwa ni pressure na utakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome
Wathesalonike.
Colossians inasema set your mind above, yaani weka akili zako juu, si kwa vitu ambazo ni za dunia. Akili zako ziangalie mahali Mungu yuko. Bwana Yesu apewe sifa. Akili zako zisiangalie mahali dunia iko, lakini akili yako iangalie mahali Mungu yuko. Set your mind above, not on earth. Unajua kuna vitu zinaitwa earthly things na kuna vitu vinaitwa highly things, vitu vya Mungu. Vitu vya Mungu ni kama amani, upendo, furaha, heshima. Unaweza pewa sifa. Mungu anakuanga Mungu wa heshima, anaweza kuheshimisha. Wanaweza pewa sifa. So set your eyes above, not on earth. Vitu vya nchi, vya ardhi ni mashamba, ni magari, ni wanawake, ni wanaume, ni ulevi, ni usunda, vitu vya dunia. Wanaweza pewa sifa. So usiweke akili yako kwa vitu vya dunia, bali weke akili yako kwa vitu vya mbinguni. Tusome
Wakolosai.
3:1.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo wa kiume wa Mungu, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofufuliwa aliye uhai wenu, ndipo nanyi mtafufuliwa pamoja naye katika utukufu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
So ninataka kuelezea kitu moja. Ni kwa nini Mungu akubali kupatia mwanadamu shida? Maana katika kitabu ya Nahum 1 mstari wa 12 Mungu anasema nimekutesa lakini sitakutesa tena. Kwa nini Mungu akubali kutesa mwanadamu? Ni kwa sababu akiona akili zako umeziweka sana kwa dunia na ufikiri mahali aliko yeye Mungu, basi atakuondolea chochote ambacho kinakufanya akili zako sikae kwa dunia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakuondolea chochote kinakufanya akili zako si concentrate katika dunia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Easter Church.
Amen.
Mungu anaweza kuondolea chochote ambacho anaona kinafanya akili zako zikue katika dunia. Kile Mungu anahitaji kwa mwanadamu ni kitu inaitwa trust. Mungu anapenda mwanadamu yote amwamini. Maana katika kitabu ya Second Chronicles 16:9 inasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote ili ajioneshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao walio na matumaini kuelekea kwake. Wale ambao wako na trust kuelekea kwa Mungu. Tusome Ephesians 3:17. Waefeso 3:17. Biblia inasema ukimwamini Mungu ataweka makao kwa roho yako akae ndani yako. Monena tumesema nini? So unajipretend umelala lakini unasikia.
Efeso 3 mstari wa 17 inasema, Kristo akae mioyoni mwifu wote wa Mungu. 20. Basi atukuzwe yeye.
Ephesians 3:17. Ephesians 3 mstari wa 17 peke yake.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na shingi katika upendo.
Kristo akae mioyoni mwenu. Yaani Kristo afanye makao katika mioyo yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Yafaa Kristo afanye makao katika mioyo yenu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama mnamwamini. So kama unamwamini Mungu atafanya makao katika moyo wako. Na chochote kile utakuwa unaaminia katika dunia atakupatia. Maana kama Kristo amekaa katika moyo wako na kuna vitu unatamani kwa moyo wako, kwa nini Kristo asikupatie? Kumbuka kitabu ya John 14 number 2 inasema mti ambao hauna mazao nitaukata, na ule mti ambao unajaribu kuzaa nitaupalilia. Sasa kama Mungu akiona mti unataka kuzaa anaufanya uzae, na wakati atakaa ndani yako na naona unatamani kitu, itabidi akupatie. Bwana Yesu apewe sifa. So kama mtakuwa na trust kwa Mungu, Mungu atafanya roho zenu zikuwe makao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu atafanya roho zenu zikuwe makao kwa sababu mnamwamini yeye. Mungu atafanya roho zenu zikuwe makao kwa sababu mnamwamini yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba niwaulize maswali kadhaa kwa sababu ni mwisho wa mwaka na sijui Yesu akirudi wengine watamwambia ni nini iliwazubaisha. Kuna watu wamezubaishwa na ulevi, kuna watu wamezubaishwa na anasa, kuna watu wamezubaishwa na biashara, na Kristo atarudi awakute bado hawako tayari. Kristo atarudi atakuta bado hawajakamilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kile Kristo alikuwa anataka kionekane kwao, atakuja akitafute kitakosekana kwao. Maana tukisoma katika kitabu ya Isaia 43 mstari wa 21, Mungu anasema mtu ambaye nilijiumbia kwa roho yangu ili aniabudu, lakini aniabudu. Mungu aliumba mwanadamu si kwa sababu ya kuzaa, kuoa ama kuolewa. Hiyo ni sosa. Hiyo ni vitu tunaita sosa. Haukuumbwa na Mungu kwa sababu ya biashara. Wanaweza pewa sifa. Hiyo ni kitu inaitwa sosa. Haukuumbwa na Mungu kwa sababu uwe mwalimu ufundishe. Hiyo ni sosa. Lakini Mungu alikuumba ili umzalie matunda. Ukiangalia kitabu ya Matthew 10, kitabu ya Matthew 10 inasema Yesu akaita wale wanafunzi 12 akawaambia, nimewapatia mamlaka mwende mkatoe mapepo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwende mkaponye wagonjwa na mkaondolea watu udhaifu, shida zote wako nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee Mathew 10. Mathew 10. Akawaambia, msiende huku na msiende huku, lakini afadhali mngeenda mnilishie kondoo wangu. Hao watu wote mnaona katika dunia hii ni kondoo wa Mungu. Na sote hatujapewa vipawa za kuhubiri. Kuna wale wamepatiwa vipawa vya kusikia, wasikilize na watende. Wanaweza pewa sifa. Na kuna wengine wamewekwa wakiwa walimu wao. Wanaweza pewa sifa. Waambie toeni nyasi hapa, toeni hizi mawe hapa, pangeni hizi mawe hapa, tengenezeni kanjia hapa kwa kupitia. So wote si walimu. Kuna walimu na kuna kondoo. Wanaweza pewa sifa.
Amen.
So Yesu akawaambia, kuliko mtangatange, afadhali mnilishie kondoo zangu. So mambo yote mnafanya katika hii dunia haimaanishi chochote, ni useless kama muabudu Mungu. Watu siku hizi akili imechukuliwa na shetani 99%.
Yaani akili zao zinaota tu kusomesha watoto wapate kazi. Kila mtu anatafuta shule gani nzuri, mtoto wangu atasoma apate kazi nzuri. Lakini hakuna mtu ako na akili ya kusema ni kanisa gani kuna mhubiri mzuri ambaye anafundisha watu mambo ya Mungu, nipeleke mtoto wangu at least arithi uzima. Bwana Yesu apewe sifa. So watu wanaona masomo na pesa ndiko na maana kwa mtoto wake kuliko kumfundisha habari za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome.
Mathayo Mtakatifu 10 mstari wa kwanza inasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na uadilifu wa kila aina.
Amen. Endelea.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Endelea nani?
Wa kwanza ni Simioni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simioni Mkananayo na Yuda Iskarioti naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akasema, katika njia ya mataifa msiende,
Katika njia ya mataifa msiende. Wanafunzi wake 12 aliwatuma na akasema, katika njia ya mataifa msiende. Endelea.
wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia ya kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Msiende huku wala huku wala huku, afadhali mshike njia mwendee kondoo waliopotea wa Israeli.
Amen.
Tuendelee.
Na katika kuwakaribia, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo mnapopata bure. Toeni pepo mmepata bure, toeni bure. Msikae, msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake.
Endelea.
Na mji wowote au kijiji chochote mtakapoingia, tafuteni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isilimuni, na nyumba ile ikistahili, amani yenu na ifikilie; la kwamba haitastahili, amani yenu iwarudie nyinyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuwasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kunguteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amini nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah, Easter Church.
Amen.
Tusomee sasa namba 37. Usikie Mungu aliwaambia msiende huku wala msiende huku, lakini ingekuwa afadhali kama mtaenda kunitafutia kondoo zangu ambazo zimepotea. Mungu akaongelesha akiwaonesha, yani kitu ambacho ni ya maana sana, si biashara, si kuzaa watoto, ni kutoa mapepo, ni kuponya watu ambao ni wagonjwa, ni kuondoa kila udhaifu ulio ndani ya watu, udhaifu wa kukataa kusikiliza Mungu, udhaifu wa kukataa Mungu, udhaifu wa kukataa neno la Mungu. Mungu akawaonesha hiyo ndio kazi ambayo mtaifanya, wala msiende huku wala msiende Samaria, lakini nendeni mkatafute kondoo zangu Wale ambao wamepotea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema na ule mji mtaenda, kama tafuteni mtu ambaye atawakaribisha, yaani mtu ambaye ako na utu. Kumbuka kuna wakati kwa ule mji wa Sodoma, Lutu aliona vijana wawili wakitembea. Akawaambia, karibuni, karibuni vijana mnawe miguu. Kumbe walikuwa ni malaika wa Mungu. Akawapeleka kwake. Wakaenda ndio walikuwa wametumwa na Mungu wamalize mji wa Sodoma. Lakini wakati aliwapeleka kwake, yeye aliponea, hakumalizwa na Mungu, yeye na bibi yake na watoto wake. Kuna wale vijana wawili walikuwa wanaenda Emau, vijana wawili, naye Yesu alikuwa nyuma yao. Wanasema, mmesikia yule Yesu wa Yerusalemu aliuliwa, sijui alifanywa, alitundikwa kwa msalaba na siku ya tatu akafufuka. Yesu akawaambia, mwasemaje vijana? Kwani wewe ni wa wapi wewe hujasikia habari ambazo zimetokezea? Akawaambia, kwani hamjui imeandikwa itafanyika hivyo? Wakaongea, wakaongea. Yesu akajifanya, Biblia inasema Yesu akajifanya anajua vijana wamefika kwao, lakini akajifanya yeye anapita. Wakamwambia, hapana, usipite, njoo tukukaribishe kwetu. Wakati walienda wakamkaribisha kwao, Yesu alikula na wao, akamega mkate akawapatia, macho yao ikafunguka, wakatambua kumbe tuko na Yesu. Hii ni ile misumari alidungwa kwa mikono, hii ni ile misumari alidungwa kwa miguu. Utu wema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
So hii dunia tumeitwa kwa sababu ya kitu moja, kutafuta kondoo za Mungu, ili tutakapoondoka katika hii dunia tukafurahie na Yesu. Yesu pia alituma kutafuta kondoo na babake. So wakati tutaondoka katika hii dunia, tutaenda kufurahia na Abrahamu na Yesu na nani mwingine na wale wote ambao walipendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So ni vizuri sana ujue ile kazi ambayo uliitiwa, si ya kwenda Yerusalemu wala ya kwenda Samaria. Uliitwa, Yesu aliwaambia nimewatuma kama kondoo, lakini msiende huku ama huku, afadhali muende mkanitafutie kondoo wangu. Tukifika namba 37 akasema nini? Tunaendelea nayo kitabu ambapo aliita wanafunzi akawatuma. Namba 37.
Akasema, apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili,
Atakayependa baba yake ama mama yake kuliko yeye hatamstahili.
wala apendaye mwana au binti kuliko mimi anistahili. 38. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata anistahili.
Asiyechukua msalaba wake akafuata Kristo pia amstahili. Hao ni wanafunzi alikuwa ana encourage. Maana amewaambia msiende huku ama huku, lakini nitafutieni kondoo. Msiende huku ama huku, lakini nitafutieni kondoo zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anawaambia, anajua watakuwa na mambo mengi kwa akili zao ambao itawafanya hawatatafuta kondoo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio akawaambia ukipenda mamako kuliko mimi hautanistahili, na ukipenda babako kuliko mimi hautanistahili, na ukipenda ndugu yako wa kiume ama wa kike kuliko mimi hautanistahili. Ili waache wazazi wao waende wakatafute kondoo. Na kama wewe umeoa, waache watoto wako bila kuangalia, uende ukatafute kondoo wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. So hakutaka mtu yeyote akuwe na sababu ya kumaanisha hatamtafuta Kristo. Hautasema ni babangu amenifanya nisiende kutafuta Kristo. Kuna wakati Yesu aliambia wanafunzi, kuna mtu mmoja aliona Yesu akipita, akasikiza Yesu vizuri vile Yesu anahubiri, akapendezwa. Akamwambia Yesu, nimependa injili yako na wewe unahubiri kama unatoka mbinguni. Akamwambia, kwa sababu wewe unahubiri kama unatoka mbinguni, basi nitakufuata.
Akamwambia, ujue kitu ya kwanza ukinifuata, ndege ana kiota, lakini mwana wa Adamu hana nyumba ama mahali pa kujilaza kichwa. Sasa ukuwe tayari kujua ukinifuata hakuna mahali tutaenda kulala kitandani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukinifuata ujue hakuna mahali tutaenda kujilaza kwa mattress, kuwekelea kichwa. Kazi yetu ni kulala kwa misitu. Sasa hatujui aliamua nini huyo kijana, lakini aliambiwa wewe ukinifuata ukuwe tayari. Ujue mwana wa Adamu hana nyumba, lakini ndege wa angani wako na nyumba ya kulala. Mwingine naye akakutana na mwingine akamwambia Yesu, nitakufuata, lakini nataka tu unipe ruhusa niende nyumbani niambie wazazi wangu nimeondoka. Na ndio maanake Yesu akasema, ukipenda wazazi wako kuliko mimi unistahili. Huyu alikuwa na excuse, aende akaambia watu wa nyumbani kwake, watoto wake, wazazi wake, nimeenda kufuata Yesu, usinisubiri tena. Akasema atakayependa mama yake ama binti yake ama mtoto wake kuliko mimi anistahili. So akamwambia hakuna mtu aliyechukua foko jembe anaenda kulima akarudi nyuma tena akalima. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia Yesu, nimependezwa na injili yako kabisa, mimi nitakufuata, lakini kabla tuende na wewe, nipe ruhusa nirudi nyumbani kwangu, niambie watu wa nyumbani kwangu nimeenda na wewe, tumeenda kufanya kazi ya Mungu. Kamwambia hakuna aliyebeba jembe anaenda kwa shamba arudi tena alime. Sijui kama aliamua kwenda ama alimfuata. Bwana Yesu apewe sifa. So ukishikilia mambo ya nyumbani kwako hawezi fuata Yesu. Ukiangalia habari za watoto wako, kula, kunywa, vile watasoma, huwezi fuata Yesu. Yafaa upeane watoto wako kwa Yesu. Nimewaacha, nimekuachia wewe, nimeenda zangu, nimewaacha kwako. Mahali naenda nitangulie na mimi nilinde huko nimeenda, lakini watoto wao ndio ulinipatia na ndio unaweza kubali kuwachukua, nimekuachia. Wazazi wangu nimekuachia, vitu zangu nimekuachia, mashamba yangu nimekuachia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hakuna vile unaweza fuata Yesu ukiwa na mizigo. Hiyo mizigo mpaka ujitwike uende na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema asiyechukua msalaba wake na kunifuata, asiyechukua msalaba wake na kunifuata anistahili. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uchukue msalaba wako ufuate Kristo. Hii maisha mnaona si rahisi hivyo. Watu wanaonanga kama maisha ni rahisi, lakini si rahisi kama huna Kristo. Kumbuka kitabu ya Isaya 55 inasema njooni kwangu, naam, njooni kwangu mule na mkunywe pasipo gharama, pasipo fedha. Lazima utambue kwa Yesu, ukifuata Yesu hakuna gharama ya maisha, hiyo imebebwa na Yesu. Ukifuata Yesu hakuna usumbufu wa maisha, amekuchukulia usumbufu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hakuna kitu itakuwa tena ni shida kwako kama utafuata huyu Yesu. Lakini kama utakuwa na akili ndogo, watoto wangu nikiondoka nyumbani hawatakula, basi hakuna kukula. Kumbuka Yesu alikuwa anapigia mahesabu Elijah wakati alifanya kazi nzuri. Amwambia Ahabu, hatutaabudu hii miungu tena. Sitakubali kuona mkiabudu miungu. Na kuanzia leo hakuna mvua itanyesha hapa. Wajua mvua ni baraka kwa Mungu. Ikikosekana ndio watu wataanza kuongea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen kanisa. Na wakati alifunga mvua, Mungu naye akasikia sauti. Akamwambia basi umefanya kazi nzuri, twende. You have shown people my powers. Vitu zingine hazitaonekana kama utaongea. Lazima uongee ndio nguvu za Mungu ziingilie kwa maneno yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu aliondoka akaenda mbinguni. Hana nafasi tena ya kuongea. Aliweka baraka katika hii anga, akaweka laana katika hii anga, akaondoka akaenda zake. Mwenye atafanya vizuri anaangukia hizo baraka. Mwenye atafanya vibaya hizo laana anaokota.
Bwana Yesu apewe sifa. Yeye Mungu kazi yake ni kuangalia tu. Wale wazuri anawapatia macho, masikio, wale wabaya anaondoa macho, anasema sitaki kuwaona, anang'oa macho yake kwa watu wabaya, anang'oa masikio yake kwa watu wabaya. Kinakuwa ni kimtu tu kinaangalia mwanadamu, bati akimuoni. Ndio Mungu anasema hata mkiomba sisikii, hata mkiniita siwaoni, na hata pia sitaki kuwaona. Mungu ashughuliki na watu wabaya. Kuna mtu ambaye anaenda analewa usiku, anaibia watu na pesa anapata. Sasa nasema Mungu anabariki watu wote. Baraka za Mungu si za watu wote, mpendwa. Kumbuka hii dunia iko na msaada kwa wale ambao wanaipenda. Yesu akaambiwa na shetani, angalia hii miliki yote ni yangu, kiniabudu nitakupea. Sasa kama unafanya kazi ya shetani, kwa nini shetani asikupee? Kazi ya shetani ni ulevi. Lazima ukienda upate pesa ndio ukaleweshe watu wafanye ukahaba. Lakini usiseme eti ni Mungu amekupea. Ukitoka utapata, na ni shetani atakupea ndio kazi yake iendelee usiku vizuri. Maana ukikosa ni kina nani watafanya ukahaba? Ukikosa ni kina nani watalewa? Sasa usisemange eti ni Mungu anakupea pesa ya kufanya uovu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hawezi kupatia pesa ya kupotea. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwabudu nani mimi? Hiyo wewe. Ni mwabudu nani mimi? Kama siyo wewe, hakuna mwingine wa kuabudu kama
Ni wewe.
Mwokozi, ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani?
Ni mwabudu nani mimi kama
Oh, siyo wewe. Ni mwabudu nani mimi? Kama siyo wewe, hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova. Kuna mwingine wa kuabudu katika hii maisha. Mtazamaji wetu mahali popote ulipo, US, mahali popote unatutazama, elewa kitu moja, hakuna mwingine wa kuabudu ila ni Mungu peke yake.
Amen.
Hatuna mwingine wa kumtazamia ila ni Mungu peke yake.
Amen.
Kulikuwa na kijana ambaye alikuwa anaitwa Gideoni. Mungu akaangalia Gideoni akaona anafaa, hata kama alikuwa ametoka kwa familia ambayo haina chochote, anafaa kumwabudu, yani kumpigania ama kumlipizia kizazi katika adui zake. Alipomuita Gideoni, Gideoni akanimwambia confirm, maana Mungu akisema hakuna mwanadamu anaweza kupinga. Mungu akisema amesema. Mungu si kama wanadamu aseme uongo. Akisema nimekuchagua upiganie watoto wangu Israeli, lazima utawapigania na lazima utaleta ushindi. Gideoni akamwambia confirm, kama ni wewe kweli umenituma, nikijua hakika ni wewe, nitatoka nitafanya kile umesema. Kuna mtu alikuwa anaitwa Musa, akamwambia pasipokuwa na uwepo wako mimi siwezi kwenda. Daudi akasumbuliwa sana na Sauli adui yake. Akamwambia sasa Mungu, nimeenda huku, nimeenda huku, akamwambia as from the point niko sahihi, maana nimekimbishwa nikaenda huku, nikaenda huku na ukaniokoa, na sahi niende wapi? Akamwambia nenda Gibea. Mungu akamwambia Daudi, nenda Gibea. Huyo huyo Daudi akaenda huko akazaana watoto wengi sana Gibea. Daudi tena akauliza Mungu, watoto wangu, vitu zangu, ng'ombe zangu zimeibiwa, nifuate nitazipata? Mungu akamwambia nenda sahi Daudi. Na katika hiyo safari ya kwenda akamwandalia kamtu kamoja kakaumwa sana na tumbo ya kuchokozwa.
Kamtu kakalala hapo kama kamekufa. Walipokuwa katika safari ya kwenda kuchukua nyara vitu zao, wakapata kamtu kamezimia. Mfalme akasema, lete maji, lete mkate kakule. Kakula, uhai ukarudi tena. Kakamwambia mfalme, naomba nikuapishe, kama nikikwambia mahali vitu zako ziko utaniua. Mfalme akamwambia, hakika sitakuua na nitakufanya kama mtu wangu, utaishi kwangu, hautaenda kwenu tena. Kakaenda kakaonesha Daudi mahali pote walikuwa, maana kalikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wamechoma mji wa Daudi na wakachukua mali ya Daudi, lakini kakalemewa sababu ya magonjwa ya tumbo. Tumbo ni ugonjwa mbaya, wewe isikuume kama unaenda utalala. Akakakula kakashiba, akaenda kakaonyesha kila kitu na akarudi na kina Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Kulikuwa na mtu wa Mungu Paulo. Paulo akapigwa na watu, akapigwa na watu. Mungu akamwambia, vile vile ulinishuhudia kule Rama, hata hapa Yerusalemu usikuje ukanikataa. Paulo akakuwa na nguvu tena, akajua niko na Mungu. Kamwambia, vile vile ulinishuhudia kule, hata hapa mateso ni mengi, lakini nishuhudie hivyo hivyo. Paulo akasema, Mungu ambaye namwamini mimi sijafanya makosa, nimepigwa tu, lakini hakuna makosa nimefanya. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Wayahudi, maana ndio walikuwa wanamuonea Paulo na wakampiga Paulo, wakaona Paulo ameonewa. Yaani Paulo wale majaji wamekataa kumfanya kitu, wakasema basi kwa sababu tulikuwa tunataka auliwe hapo, tunataka tufunge. Walikuwa watu 40, wakasema hatutakula na hatutakunywa mpaka tumuue Paulo. Watu wanaweza kataa kukula kukunywa ili wakuue wewe, ili usimwabudu Mungu wako, ili usitangaze habari za Mungu. Lakini habari njema ni kuwa wakifunga, wakikataa kula ili wakuue wewe, wako na uwezo wa kukua wewe ambao unatumikia Mungu. Nitakwambia hawawezi. Nitakwambia wala mashimo watachimba kwa ajili yako, watatumbukia wenyewe.
Amen.
Watakuchukua wakuingize kwa simba, simba wafungwa mdomo. Baadaye Mungu awajaribu na hizo simba.
Amen.
Watakutakia mabaya, Mungu akatae. Kumbuka kuna mtu anaitwa Balaka na alikuwa ni mtu wa kulaani, lakini laana yake iligeuzwa ikakuwa akitamka laana inakuwa baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya Easter Church.
Amen.
Nampatia nguvu. Nyinyi ni watu wa maana katika hii maisha. Nyinyi ni watu wa maana mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu akiwaona anafurahia sana. Mwanzo akiona mtu ambaye ako na imani kumwelekea anafurahi zaidi. Kuwa na imani ukielekea Mungu, ili Mungu akuonyeshe nguvu zake, ili Mungu akuonyeshe uzuri wake. Lazima ukuwe na nguvu ukimwelekea.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Mungu anaambia mwanadamu usiogope wala usifadhaike.
Amen. Amen.
Usiogope wala usifadhaike mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anakuambia usiogope wala usifadhaike, maana nipo pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna na mtu hapa Mungu alituma, alikuwa ni mjombake Paulo. Yeye Paulo amefungiwa ndani ya gereza, lakini kuna mtu kamekuja kusema anko yangu amefungiwa, wacha nikamuone. Wakati amekuja kumuona, amesikia watu wakisema hatutakula hatutakunywa mpaka tumuue Paulo. Ai, akasema anko yangu atauliwa. Akaenda akaambia mkuu wa pale, nimesikia wale watu 40 wakisema watakula wala watakunywa mpaka waue Paulo. Mwanzo alifika kwa Paulo akamwambia, Paulo akamwambia nenda kwa specific mtu fulani, mwambie habari umesikia. Wale wazee wakasema tunataka muachilie Paulo. Walipofunga Paulo akakataa kufa. Wakasema tunataka muachilie Paulo akuje kwetu tuongee mambo vizuri. Wakasema basi hapo barabarani akikuja hapo ndio tutamuua. Lakini Mungu kwa sababu kuna mjumbe alituma, Paulo hakutembea na miguu, akapatiwa escort ya magari na mafarasi.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni nani? Ainua Mungu, ainua Mungu. Mungu si mwanadamu ainuaye. Abariki Mungu, abariki Mungu. Mungu si mwanadamu abarikiye. Hakuna ujanja wa mapepo wala majini wala wachawi. Mungu anawaambianga try and see. This is my son. This is my servant. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mwamini Mungu akuonyesha nguvu zake. Mwamini Mungu tu akuonyeshe vile ataangusha watu kwa sababu yako. Kuna watoto waliangushwa 42 kwa sababu ya kuita mtumishi wa Mungu kiparangoto. Kuita si kumpiga na mawe, si kumshika nguo, si kumshika kipara, ni kuongea kiparangoto. Hawakumshika kichwa, ni kiparangoto. Kuna mtu mkono ulikaa hivi kwa katika, akaambia nabii kijana, we mkono Jeroboamu. Akasema, nabii, nimeamini wewe ni nabii wa Mungu, omba tena niombee kwa Mungu wako. Nabii kijana akasema, mrudishie mkono wake. Mkono ukarudi. Huyo Mungu wa nabii kijana ako wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tumwabudu the real God.
Amen.
Tunataka tuamini, tuabudu Mungu tukijua tunamwabudu Mungu. Leave about jokes. Leave about your problems. Leave about your kids, your husband, your wife. Tumikia Mungu mpendwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi, Mungu akauliza Daudi, kama ni bibi ulikuwa unataka Daudi, si ungeniambia? Maana mimi ndio nimejaa mabibi. David, eti unaona kasichana kamke ka mtu unaanza kusema I wish ningepata huyu mwanamke wa mtu fulani. Na unamwambia yule mtu niko na 2,000 hapa twende tukalewe. Unampeleka huko, alafu unamwacha na pombe hapo unarudi nyumbani kwake. Eti wewe nakupendanga wewe. Tunakujanga na bwanako ukiniwekea chai hapa. Nashangaa tu nitakupata namna gani. Sasa bwanangu akikuja nimemwacha huko. Hata hawezi kuja leo. Mpaka anipigie simu asikie niko wapi. Na akinipigia simu nitamwambia niko hapa hapa tu barabarani. Kuna usemi ama niende? Hapana, lazima. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Daudi akamwambia, Daudi akaambia Mungu akaambia Daudi, Daudi, wewe ni mtumishi wangu aki. Si ukumbuke nilikupatia bibi wa Mikali. Yaani kuna mama alikuwa anaitwa Mikali ambaye bwanake alikataa kumheshimu Daudi, kukataa kuheshimu the servant of God. Akauliwa na bibi yake akachukuliwa akapewa Daudi.
Abigail. Alikuwa anaitwa Abigail. Mikaeli ni wa mfalme Sauli.
Sasa kuna huo mama huyo alikataa wakati Daudi alituma jeshi yake waende wapewe manyoya.
Abigail.
Na huyo bwana akakataa kupeana manyoya kwa jeshi ya Daudi, kwa watumishi wa Daudi. Na Daudi ndiye alikuwa amelisha hizo kondoo. Daudi akasirika akasema, nikienda kwa huyo mfalme hakuna kijana hata mmoja nitamwachia, nitawafyeka wote. Bibi yake akaambiwa habari, akachukua sukari, akachukua nini, yaani vitu zote nzuri nzuri, akafunga kwa farasi. Akakimbia akakutana na Daudi na jeshi yake. Akamwambia, wachana bwanangu. Bwanangu ni mjinga kama jina yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na Daudi akapenda sana yule mwanamke. Lakini baadaye Daudi akalaani yule baba. Akasema ni Mungu atakukula mwenyewe. Mungu akamchukua yule bibi yake. Daudi aliposikia bwana amekufa na ule uzuri ambao bibi alifanya, ikabidi akatumana yule bibi akachukuliwa akapelekewa na akakuwa bibi wa Daudi. Na niliposoma hiyo habari nilisikia vibaya sana kusikia Daudi amechukua yule bibi akampeleka kwake. Lakini nikaja kusoma kitabu ingine Mungu akimwambia Daudi, Daudi, si ni mimi nilikupatia mke wa huyo jamaa, yaani nitatafuta hiyo kuwa mtu. Si ni mimi nilikupatia mke wake? Si ni mimi nilikupatia mke wa mfalme Sauli, nikamconvince wacha nikupe nimpee mtoto wangu mrembo akuwe mtego, lakini sikukubali mtoto wake akuwe mtego kwake, lakini nitaka nikuheshimishe, umeoa mtoto wa mfalme.
Amen.
Wanaweza pewe sifa.
Amen.
Sasa kwa nini uchukue bibi wa Uria? So kama ni bibi ulikuwa unataka, si ungeniambia Daudi, nikuangalilie mwingine hapa ambaye amekataa sheria zangu. Wanaweza pewe sifa. So Mungu anaka shida na watu. Watu ndio wako na shida na Mungu. Na katika hii dunia napenda kuambia mwanadamu, fanya chochote kile utafanya, lakini elewa kitu moja. Kuna makusudi ya Mungu. Kuna tamanio ya Mungu kwako. Kuna vitu ambavyo Mungu anatamani ufanye wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna vitu vinavyopendeza Mungu na kuna vitu vinakupendeza wewe. Bwana Yesu apewe sifa. So mpaka udifferentiate between two. Nikifanya hii nitajipendeza mimi ama nitapendeza Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu ambavyo vinapendeza Mungu na kuna vitu ambavyo vinakupendeza wewe. Kitu ya pili, note these things. Kuna vitu Mungu anataka ujue na ujui. Kama vile kuna vitu zinapendeza Mungu, kuna vitu zinakupendeza wewe na vipendezi Mungu. Kuna vitu vinapendeza mwanadamu na vipendezi Mungu. Na kuna vitu vinapendeza Mungu na vipendezi wanadamu. Na kuna vitu ukifanya utarithi ufalme. Na kuna vitu ukifanya utarithi ufalme. Note those four things. Kuna vitu nakupendeza wewe na ipendezi Mungu. Na kuna vitu napendeza Mungu na ipendezi wewe. Na kuna vitu ukifanya utarithi ufalme. Na kuna vitu ukifanya utarithi ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vitu gani vinakupendeza wewe na vipendezi Mungu? Kitu ya kwanza ni ukahaba. First one. Mungu hapendezwi na ukahaba, lakini wanadamu wengi sana wanapenda ukahaba. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hapendezwi na kitu inaitwa ukahaba, na wanadamu wanapenda ukahaba. Mungu hapendezwi na kitu inaitwa ulevi, na wanadamu wanapenda ulevi. Mungu hapendezwi na kitu inaitwa udhalimu, na wanadamu wanapenda sana udhalimu. Mungu hapendezwi na uongo, na wanadamu wengi wanapenda uongo. Kuna vitu usuda, uzushi, tamaa. Tamaa. Wanadamu wengi wana tamaa na Mungu hapendi tamaa. Maana kama Mungu anasema katika kitabu ya Matthew 6, anasema nguo, hizo nguo unalia eti siendi kanisani sina nguo, si ni zaidi ya mwili ambao nimekupatia. Mwanadamu unalia sina chakula, sina nini, si mwili ni zaidi ya chakula. So kuna vitu ambavyo vinakupendeza wewe, lakini kwa Mungu havimpendezi. Mungu anapendezwa wakati tu unamwabudu. Kuna vitu vingine vinapendeza Mungu na vikupendezi wewe. Ni vitu gani zinapendeza Mungu na zikupendezi? Ni vitu gani vinapendeza Mungu mdhalimu na ikupendezi wewe? Watu wengi hawapendezwi kumwabudu Mungu. Wengi hawapendezwi na kumwabudu Mungu. Hawananga time ya Mungu. Wako na time na watoto wao. Kama ni bibi ako na time na bwanake, hata kutoka asubuhi mpaka jioni. Wanaweza shinda kwa hiyo nyumba wakicheka cheka tu na kukunywa maji na juisi ya baridi na soda. Lakini hawana time ya kukaa na Mungu. Kama ni mama anaweza kaa siku nzima na watoto wake ndani ya nyumba na hawezi kuchoka. Lakini kujipatia nafasi ya kwenda kanisani kumwabudu Mungu kwa mtu inakuwa ni ngumu. Lakini kukaa nyumbani wako na uwezo.